Kocha, hongera sana kwa matokeo makubwa na tumeshuhudia hat-trick. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuondoka na mabao manne katika mchezo wa leo?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeanza salama, umemalizika salama. Kubwa zaidi ni wapongeze vijana wangu kwamba maagizo ambayo tumeyapeana wameenda kuyafanyia kazi, lakini wamekuwa na jitihada ya binafsi ya kujitoa. Mimi naamini siri kubwa ya ushindi wa leo ni wachezaji kuweza kujitoa na kuzingatia maelekezo.
Kuna namna kipindi cha pili ni kama mlikuwa mna delay mpaka Ruvu Shooting wakapata bao na wakaonekana kuchukua mchezo, lakini baadaye ulifanya reaction ya ajabu. Kipi hasa ambacho kiufundi kilitokea tuweze kutambua labda?
Kubwa zaidi kwamba kipindi cha kwanza tuliingia kwamba tulihitaji kutengeneza sana, kuchezea sana mpira, lakini tulikuwa tunahitaji kuwa press juu kwao ili wafanye makosa tuweze kuyatumia. Kwa hiyo kipindi cha pili tulibadilisha game plan ambayo tuliamini kwamba tukitumia counter attack itatusaidia zaidi kutokana na Ruvu Shooting. Kama unaona wana uwezo wa kucheza, lakini wana uwezo wa kupress. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuwasubiri ili tuende tukatumia counter attack. Kwa hiyo nadhani kwamba kutokana na beki zangu pamoja na midfield basi waijisahau Ruvu Shooting wakapata nafasi wakaitumia.
Nafasi ya nne sasa umechumpa mpaka kufikisha nafasi ya nne, yes, alama 39. Mchezo ujao unakwenda kukutana na timu ambayo ipo nafasi ya tano ambayo tofauti ni alama moja, TMA. Pengine mipango ipaje sasa kuelekea mchezo ujao?
Kubwa zaidi sisi Mbeya Kwanza hapa benchi la ufundi focus yetu kubwa ilikuwa kwenye mchezo wetu wa leo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuanzia kesho basi tutajipanga kuangalia mchezo unaokuja tufanyeje, wapinzani wako wazuri sehemu gani na sisi tuboreshe sehemu gani.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.